Warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufikisha hapa kwa afya njema. Kuna wengine wanahangaika na maradhi, kwa hilo nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyekiti wetu wa mkoa, shukuru sana kufika kwako hapa kuja kuangalia maendeleo ya Kiislamu. Kwanza tumetambulishana vyeo, kutambulishana majina, nilikuwa sikujui, lakini nimetajwa jina pale na Sheikh Ramadhani. Kuna kaka yangu yuko Shinyanga nakukubali sana. Kwanza Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, sio umri tu, anaweza akakupa umri mrefu akakupa maradhi na akukinge na maradhi hayo, sababu unasema popote kule unafaa. Karibu sana. Mimi niko katika baraza la kata, ndio maana nasema kweli kata, baraza la kata na katiba hatuifuati. Mimi hapo ukiniuliza swali, baraza la kata linapata kiasi gani mapato ya machinjioni, sijui. Na ukiniuliza swali baraza la kata hilo hilo linajua kwamba aliyobinafsishwa nani. Mimi sasa kwamba unaniuliza amebinafsishwa nani katika machinjio, hiyo ni hewa. Unaona, swala limenigusa mimi lililosema tuna mapato machinjioni, lakini mapato menyewe tumebinafsisha. Sijui tumebinafsisha nani na sijui huyo nani analeta nini katika kata. Basi Waislamu tunapenda kuridhika sana, alikuwa bado tuko nyuma sana, tunaridhika ila tuko nyuma sana. Katika mapato ya machinjio ilikuwa inatakiwa yaingie katika Uislamu moja kwa moja, sio kugawana. Ina maana yule tunayembinafsisha anachukua chake na Waislamu wanachukua chao, si ndio maana? Lakini ingelikuwa kwamba kuna Muislamu amesimamia, hata kama ana percent, sababu anaenda kusimama pale na yeye ameacha kazi zake kupata riziki hata kidogo ya nyumbani, anatengewa hicho kifungu. Lakini mimi hapa sana nimemzaliwa, ustadhi wangu Njiku amenitoa alifu mpaka akanipeleka mbali. Unaona, shekhe wangu huyu, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake kwa juhudi anayoifanya, anaitendea haki katiba. Sasa mimi mwenyewe halijaniridhisha mtu kuwekwa nani eti anabinafsishwa mradi wa machinjio. Hiyo inakuwa sio kweli. Ina maana kwamba mtu anaanza kutugawia yeye, haujui anapata ngapi. Sisi akituletea 30 hewala, lakini mambo mengi hapa yanatusumbua, yanatakiwa pesa. Unaona, mimi ninachokitaka kwa wazo langu, kwa kuwa huu mkutano ni mwema na umevumbua haya, hilo swala la kubinafsishwa kwanza lipame. Machinjioni mimi nimekaa, nadhani wengi wananifahamu, nimechinja pale machinjioni, najua hasara yake na faida yake, najua pale. Unaona? Kwa hiyo kwa wazo langu mimi, kwa mimi binafsi, sijui mwenyekiti, katibu watasemaje, hilo pato la machinjio lirudi katika msikiti, katika kata, katika wilaya. Pesa inayoingia ingie, isigawanwe. Huyu anachukua 80, huyu anachukua 50. Mimi hilo halijanifurahisha, bado tuko chini na bado tunaridhika sana na hilo swala. Kwa hiyo mimi ninachokiomba mwenyekiti wa mkoa ishughulikiwe hilo ili mapato yaingie sehemu moja, tusigawane pato dogo laki tuigawane mara tatu, tugawane mara mbili. Hapana, mimi sijaridhika nalo hilo. Inatakiwa mbinafsishaji yule aliyebinafsishiwa arudishe hilo swala, lisimamiwe na Uislamu. Asalamu alaykum.